Mmetoka kushinda idadi ya magoli 2 dhidi ya Singida Fountain Gate. Mashabiki wapinzani wenu ama watani wenu wanasema mmempiga ndugu yenu ama mmepiga kibonde wenu, mmemfunga rafiki yenu.
Kwa wao walivyompiga kule na sisi tuseme walimpiga ndugu yao. Waache maneno huko, kufilisika tu kwa fikra, kufilisika kwa maarifa. Akili zao fupi kama vipimo vya kaptula na labda na nini viboksa. Kwa sababu huwezi ukasema kitu kama hicho kwenye mpira. Watulie afu na wapunguze kutusonya sonya. Sisi tumeshinda, tumempiga nani huyu? Huyu wa pembeni pembeni yao hapo.
Azam.
Tulimtandika naye ni yule nani yetu. Huyu naye tumemtandika. Wazungumzie quality ya wachezaji wa Yanga, wasilete habari za kujifanya kuongea tu ili mradi wameongea. Sisi bwana, mimi nikwambie tu game kama hii ya leo, kikosi chetu tulikuwa tumejiamini kwamba game ya leo tutashinda kutokana na quality ya wachezaji mmoja mmoja tulionao dhidi ya Wasingida Big Stars, sijui Fountain Gate, sijui nani hivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wakae kwa kutulia na mpunguze kutusonya sonya nye masimbrisi nye masimba simbwa, mpunguze kutusonya sonya. Yanga akifunga goli la pili na midomo yataenda upande na utachukia mpaka lini? Utazeeka kabla ya umri wewe.
Max Nzengeli amefunga magoli 2 leo. Nazungumzaje?
Sasa hivi naona kila game inavyoenda sasa tunakuwa tuna, usishangae siku moja kakuta kwenye game kafunga Djigui Diarra. Sisi hao. Wiki iliyopita majukumu kakabidhiwa Aziz Ki, leo kakabidhiwa Maxi Mpia Nzengeli. Sasa kwa madunduka watajua wenyewe ni nani. Password hiyo. Gamondi ana password zake sasa hivi kila mechi.
Na mchezaji wake.
Password hizo.
Ameanza Aziz Ki leo Maxi.
Leo Max. Mechi sasa nani, mechi ya Makolo. Makolo Mzinze ndo atawashughulikia.
Unataka kuniambia Pacome?
Clement Mzize anaenda kutupa matokeo dhidi ya Simba.
Mzize.
Wewe utaki sawa, utaki sawa.
Mbona kama unaficha kodi?
Ndio hivyo. Mimi nakwambia Clement Mzize anakwenda kutupa matokeo dhidi ya Simba.
Poteza mechi 2 dhidi ya watani.
Nani wao?
Nyinyi?
Si tumepoteza, tulikuwa tunatafuta sawabu. Wewe vipi wewe? Ukiona Yanga kafungwa jua anatafuta sawabu.
We. Watu wa fly na wenyewe.
Basi afu maisha yanaendelea, mwisho wa msimu Yanga bingwa. Mimi wapi?
Sio unacheka wewe msimu wote.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku bingwa Yanga kwenye mashindano ya ligi kuu iwe ni wapi? Kama ni hiyo ngao ya jamii tumechukua mara ngapi bwana? Kumwachia hilo sinia naye akakae nalo apige nalo picha. Ndio maana kana naona kitu cha ajabu. Alafu sasa hivi angalia, sisi tuna shughuli kubwa. Tulifungwa na kina nani wale sijui kina EF, lakini usije ukasema TF bora kuliko Yanga. Ni akili tu za zilizo fupi za madunduka na akili zao ambazo wanawaambia ni kwamba ni fupi kama vipimo vya makaptula na maboksa. Kwa sababu huwezi ukasema TF bora kuliko Yanga kwa sababu EF kamfunga Yanga. Sisi tunawaambia wakae kwa kutulia, shughuli bado inaendelea na shughuli bado mbichi. Leo tumemtandika Mlima Alizeti. Hayo masuala kuniambia sijui amecheza na nani yao, watajua wao. Sisi tumeshamchapa mtu, game inayofuata wanakuja wao, watatuambia na watu tukishawatandika tutauliza na nyinyi nani zetu. Tunampiga afu tunamuuliza wachezaji wetu. Mimi nawaamini sana, unapokuwa uwanjani pambaneni, kwa sababu unapokuwa bingwa au bingwa mtetezi unakuwa ni adui wa wale wote ambao unashirikiana nao katika mashindano ya hicho unachokigombania. Ina maana nikiwa namaanisha kwenye ligi kuu sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo kinachotakiwa unapokuwa pale uwanjani pambana, upo nje ya 18 achia mshuti nini hivyo, funga magoli, maana unaweza kananuka subiri uingie 18 mara kakibendea mara sijui nini. Maana kinachotuumizaga sisi sometimes ni ule uchezaji ule wa uchezeshaji ule wa mpira wa staili zile za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumatatu hivyo, zile ndio nakuta zinatumiza sisi. Lakini kama wakichezesha kwa kuzingatia sheria 17, hata kwenye 18 unaingia unapanga mipango, unaweka chuma inaitwa kati, mambo wa Clement Mzize anakwenda kutupa furaha siku ya tarehe 5 tunapocheza na Madunduka.
Kama nashukuru sana wakati wako.
Asante, Mungu atubariki sisi hao.